Na nitasoma. Njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake, na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo ni msikie sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hapo waliponijaribu baba zenyu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40 nilihuzunika na kizazi kile, nikasema, hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina ni Wandeto Stanley kama ilivyotajwa na neno la Mungu tumesomewa Zaburi 95 ambayo ni zaburi ya baraka sana asubuhi ya leo. Njooni tumwimbie Bwana. Njooni tumwimbie Bwana. Na hiyo ndiyo ambayo tutazungumzia hasa mstari wake wa kwanza hadi 7a. Biblia ya Kiswahili imefika wapendwa, na tutaendelea pamoja. Wacha tupate kuomba alafu tuingie katika neno. Mfalme mwema katika Kristo Yesu, asanti kwa siku hii ambayo umeifanya na nafasi ambayo umetupa ili tuweze kuja kujumuika pamoja kama waumini na hata Bwana kusikia kutoka neno lako. Na tunapozungumzia kukuabudu na kukuimbia, Mfalme, nena nasi. Katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Unajua wakati ibada inatajwa ama kumtukuza Mungu, kumwabudu, hisia nyingi sana zinaingia katika mawazo yetu, sio? Na kila mtu ako na njia ambayo anatambua kuimba ama anatambua njia ya kumwabudu Mungu. Na ni vizuri dakika moja tu uliza mtu, wewe kuabudu Mungu ni nini kwako? Dakika moja tu uliza mtu. Hapana nitazama sasa, uko na nafasi ya kuangalia mtu mwingine upande. Wewe kuabudu ni nini hasa? Kuabudu ni nini? Kama kumwimbia Mungu ni nini? Kumtukuza kwa shangwe. Amen. Haya, sauti zimeishaisha eh? Na ni sawa. Hapa mwanazaburi anatuhimiza sana ya kwamba wote waungane katika kumwimbia Bwana. Tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukurani. Tumfanyie shangwe kwa zaburi ama nyimbo za sifa. Wakati mwingine tunaposema kuhusu zaburi tunazungumzia yale ambayo maneno yameandikwa katika kitabu cha Zaburi ama pia nyimbo. Wow. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Tutazama somo hili letu kwa njia tatu leo. Na njia ya kwanza itakuwa hiyo ya kuuliza swali ya kwamba tuje tuabudu namna gani? Tunakuja kuabudu kwa furaha. Tunakuja kuabudu kwa shangwe. Tunakuja kuabudu kwa kumtukuza yeye aliye Mungu. Na hiyo tutapata mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Ya pili nayo tunakuja kuabudu maana tunazo sababu kemkem. Tunazo sababu za kutosha. Mstari wake wa 3 hadi mstari wa 5. Na ya tatu tunakuja kuabudu na kusujudu katika kunyenyekea.
6 hadi 7. Njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe. Unajua wakati wa kuimba na wakati tunajumuika kama Wakristo, na hili somo letu kwanza niseme, tutaangalia sana kuimba katika kujumuika kwa Wakristo. Maana njia za kumwabudu ni nyingi, si ndio? Tunamwabudu katika matoleo yetu, tunamwabudu katika kufanya kazi za Bwana, tunamwabudu kwa njia hii na njia hii nyingine. Lakini hii ya leo ambayo ni katika Zaburi 95 ni kumwabudu Mungu katika kusanyiko la watu wake, waumini, wale ambao wamefanyika wana. Hapa tunaitwa kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kondoo wa malisho yake. Na tunahimizwa wakati tunapokuja kuabudu tuje na furaha, shangwe, maana tunakuja kwa yule aliye mwamba, mwamba wa wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo moja ambalo linadhihirisha kongamano la watu wa Mungu mahali popote, we mkutane katika harusi, mkutane katika pia mazishi, mkutane katika jamii. Unajua wakati mnafanya family meetings, kama kuna watu wa wokovu, jambo moja ambalo litatenganisha kusanyiko hilo na kusanyiko lingine ni nyimbo ambazo mtaziimba pale. Mtu anainuka anatoa sauti na nyinyi mnafuata, si ndio? Tunaye Mungu mbinguni, ndio tunaye Mungu mbinguni, na nyimbo zinafululiza. Na kuna nyimbo hasa ambazo hutoka kwa moyo, hata huhitaji kusoma, inatoka kwa moyo. Kwanza zile ambazo tunaimba kwa lugha zetu, si ndio? Unajua ile lugha yako ya kwanza, eh? Unanena wimbo mpaka machozi inakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua siku hizi watu wa town tunaimba hapa kwa busara sana. Tunakuja hapa Bwana tumenyenyekea kwa njia fulani. Unatazama nani yako upande wa kushoto na wa kulia, katikati na nyuma. Ala. Wakati tunaimba mahali ambapo tunajuana na sauti zetu ni zile hata hazipatikani kwa vifaa. Ni sauti ambazo tu zinainuka kwa sababu ya furaha iliyo ndani. Na inakuwa baraka sana, maana ni shangwe kwa Mungu wetu. Na hapa Zaburi yetu inatuhimiza sana tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Tumekuwa tukiitwa sana hapa, njooni, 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 njooni. Leo ni njooni tumwabudu, njooni tumwimbie Mungu ambaye ni mwamba wa wokovu wetu. Na inakuhimiza sana wewe Mkristo, wewe uliyeamini, kwamba unapokuja mbele za Mungu unakuja kwa furaha na shukrani, moyo uliojaa shukrani. Na kisha tunapokongamana, basi sauti zetu zinainuka ili tuweze kumtukuza yule aliye hai na ni mwamba wa wokovu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba tuje kwa shukrani, tuje tumwimbie Mungu wetu. Na Wakristo tunapoimba, hatuimbi katika nafasi iliyotupu. La, tunaimba kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Tunakuja katika mahali Bwana yupo. Mahali wawili watatu wanapoungana kwa jina lake, basi Mungu yupo ndani pale, sio? Na unajua kwanza pale kwa kwetu tunasema kwamba lakini nafikiri ni interpretation ya Kizungu. Biblia inasema that the Lord inhabits the praises of his people, sio? Sasa pale kwetu walibadilisha, walisema kwamba sifa ni chakula ya Mungu. Tunaelewana? Kigosho ni irio cia Ngai. It is the food of the Lord. That's the way it goes, eh? When you say it in your language, it's very nice. And I tell you, my friend, we have about 1 hour 15 minutes of doing it. A song after song. Na hazikuwagi na mpango, hapana, ni ile imekuja. Ingia, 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 shika. Wewe achilia, wa mwingine achukulie. Na tunasonga. Maana kuna furaha ya wakati tunajua sisi tumekombolewa katika dunia. Na nyimbo nyingi ni za kutenganisha na dunia. Zinasema kwamba sisi si hao, sisi ni hawa. Sisi ni watu wa Mungu. Sisi sio wale ambao wanaishi kule. Hapana, sisi ni watu wa Mungu. Na iko mahali tunaenda. Tunaenda mbinguni. Na pale mbinguni kazi tutafanya mchana na usiku ni kuimba. Unahimizwa sana ewe uliyeamini, wewe unayemjua Mungu wetu, kwamba uweze kumwabudu kwa nguvu na njia zote ambaye amekuruhusu uweze kumtukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaposonga mbele, mstari wake wa 3 tunasema, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote, mkononi mwake zimo bonde za dunia. Bonde ni foundations, na hata vilele vya milima, mountain tops, ni vyake.
Hapa tunapata sababu fulani ambazo yule aliyeandika hii Zaburi katika Waibrania, yule ameandika hapo anasema kwamba hii Zaburi ni ya Daudi, maana ameitaja mara mbili tatu, akisema kwamba huyo Mungu ndiye tutakayemwabudu. Sasa tunapatiwa nafasi hapa ya kuelewa kwamba tunapokuja katika kongamano la Wakristo tunakuja kumwabudu Mungu na tunazo sababu kadhaa. Kwanza ni kwamba Mungu ni mkuu. Mungu ndiye mwenye nguvu. Mungu ndiye mwenye uweza. Anatawala dunia, anatamalaki dunia yote. Vyote vilivyomo, vyote kwanza vilivyomo ni wewe. Uko hapo ndani ya dunia. Bwana, namna hii Mungu aliiunda dunia. Lakini pia dunia iko mikononi mwake. Sasa wewe umeamini ama hujaamini, uko kwa mikono ya Mungu. Jipange nani? Uko upande wa Mungu ama uko upande wa nani? Umeshawekelewa kwa mikono ya Bwana. Anakutazama wakati huu, anakuona, amekuhifadhi. Ni Mungu aliyeifanya dunia na vyote vilivyomo, na pia dunia ipo katika mikono yake. Unajua, unaweza uliza mtu, in whose hands are we safe? Hiyo mikono tuliyopo saa hizi, ambapo tuko salama, ambapo tunajua maisha yetu yapo mahali palipopema, ni mikono ya Mungu mwenye dunia, mwenye utawala, yule aliyetuumba. Sisi ni wana wake, sisi ni watoto wake, sisi ni viumbe vyake, na Mungu ni mkuu. Na ni vizuri kusema, wakati Biblia inasema hapa kwamba Mungu ni mfalme juu ya miungu yote, ni vizuri tuseme kwamba huwa hatupangi miungu alafu tunaweka Mungu pale mwisho. Tuko pamoja? Hata unaangalia hivi Buddha, unaangalia hivi Krishna, unaangalia hivi zile vitu tumechonga chonga, alafu unasema sasa baada ya hiyo tuko na Mungu hapo. Hapana, haiko laini moja. Mungu yupo juu ya miungu yote. Hatumweki katika class moja ama kitengo kimoja na miungu. Hatupitii miungu alafu tutafika kwa Mungu. La! Mungu yupo juu ya miungu yote. Miungu uliyoifanya ndani ya moyo wako, miungu uliyoifanya katika maisha yako, miungu unayoitazama huku duniani, na kwanza kwanza miungu yote iliyoumbwa na mwanadamu imetumia resources za Mungu. Mtu yeyote anayeabudu miungu ya kuunda ni mwizi. Ametumia vifaa Mungu alivyoweka duniani akaunda miungu. Bwana we. Mungu ni juu ya miungu yote. Yeye ndiye aliye na bonde foundations of the earth. Dunia haiwezi ikawa dunia pasipo rehema na neema itokae kwake Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazo sababu za kuja katika ibada ama za kumtukuza Mungu. Ametuponya, ametupa nguvu, ametupa afya, ametufanyia wema, ametufanya watoto wake. Tumeingia katika kundi ambalo linaitwa wana wa Mungu kwa sababu ya Kristo, si sababu ya jambo lingine. Yeye ndiye tunayekuja kumwabudu kwa sababu ya yale ametenda na jinsi alivyo mkuu. Tunatazama hata vile amefanya katika maumbile na tunashangaa. Kuna wimbo watu tunasema, Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama yote yaliyonizingira, yale umeunda, yale umefanya, ninasema kwamba Mungu ni wa kutukuzwa. Mwisho kabisa, baada ya kusema kwamba tunazo sababu za kumtukuza Mungu, ni kwamba njooni tumwabudu katika kunyenyekea. Oh, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi ni watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri musikie sauti yake leo, musikie sauti yake. Biblia inasema vile kwamba tunapokuja kwake Mungu tunakuja katika kunyenyekea. Tunakuja maana tunatambua yeye ni Mungu mkuu na ndiye aliyetuumba. Hivyo tunasujudu, tunapiga magoti, tunanyenyekea. Hii sana ni sana sana kuhusu yale mawazo ama mwelekeo wa moyo ambao unakuja nao unapoingia katika ibada.
Unapoingia katika nafasi ya kumsifu na kumtukuza Mungu wetu, tunakuja kama wale wanaotambua sisi ni viumbe, yeye ni muumba. Sisi ni wadogo, yeye ni mkuu. Sisi tunahitaji neema na nguvu, yeye ni mwenye neema na mwenye nguvu. Maana yeye ndiye aliyeviumba vyote pamoja na sisi na anatutawala sisi wote. Ni Bwana aliyetuumba. Yeye ni Mungu wetu, na hasa sisi ni watu wa malisho yake, wale walioteuliwa, wale waliowekwa wakfu, wale walioingia katika kongamano la waumini, watu ambao tumefanyika wana, watu ambao tumejua kwamba Mungu wetu ni mkuu, ndiye tutakaye msujudu. Na basi siku ya leo tunasema hivi, tunakuja mbele zake katika kunyenyekea, tunakuja mbele zake katika hata woga ama hofu, maana tunajua yule tunayekuja kwake ni Mungu mkuu. Sasa hii tumekaa namna hii hapa, mtu akitoka katika serikali, mtu mkubwa, tuseme kama deputy president ama president, ama mwanasheria fulani aingia hapa, mtaona vile mtaanza kujipanga panga. Huko umefunga mikono, unaanza kufunga mikono, unaanza kusonga songa kwa kiti, na huko wa mwisho hakuna mahali unaweza songa. Kuna vile watu waanza kujipanga panga, maana mtu mkubwa ameingia, sio? Ama wakati mnakuwa katika shule na mwalimu mkuu naye anaingia, unaona vile wanafunzi wanajipanga haraka haraka. Na jinsi gani je, kama wale tunaoamini tunapoingia katika nafasi ya kumwabudu Mungu, mioyo yetu, nafsi zetu, tunanyenyekea namna gani mbele ya Mungu? Je, sisi ni wale wenye kiburi tunakuja kumwambia Mungu unatuonaje? Ama unakuja ukiomba, Bwana ninaomba neema. Si mara moja ama mbili katika Biblia tumeona kwamba watu wanapoingia mahali Mungu yuko ama wanapotambua jinsi Mungu alivyo mkuu, wananyenyekea. Wanasema, niondokee mimi mwenye dhambi, nihurumie wewe Mungu mwenye rehema na neema, nioshe niweze kuingia mahali pako patakatifu. Isaya mwenyewe alipoona utukufu wa Bwana alisema namna gani? Ai, mimi ni mwenye dhambi, nisafishe niweze kukukaribia. Na ikawa vile ndugu Isaia akawa yule ambaye anaona ukuu wa Mungu na anyenyekea kabisa. Vile vile waumini siku ya leo tunahimizwa sana tunapokuja kumwabudu, tuje kama wale wanaonyenyekea, maana tumekaribishwa. Na hapa inasema vizuri sana, kwanza wale ambao ni kondoo wa malishe yake. Sisi ni kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo musikie sauti yake. Ni vizuri sana wakati Biblia inaita watu kondoo, si ndio? Maana pia inaita watu mbuzi. Ukisikia tunaitwa hapa kama kondoo ni sababu ya wale wameingia katika wema wa Bwana na amefanya njia katika Kristo tuwe ndani, wale ambao ni kondoo. Mbuzi zinawekwa mkono ya kushoto, kondoo tunaendanga mkono wa kulia. Na hata sijasikia watu wakisema mwana mbuzi, lakini unasikia mwana kondoo. Yaani wewe tazama uko wapi bwana? Tazama uko wapi? Maana hii mission month ikiisha na bado ubaki upande wa mbuzi ni hatari sana. Na Yesu ashafanya njia, wewe uwe nini? Kondoo. Umekaribishwa uwe mmoja. Ndio tunasema sisi ni kondoo ya malisho wake. Pia wewe Bwana, njoo ndani kama hujamwamini Kristo, nani toka upande ule. Amini Kristo, umeitwa sana, njoo, njoo. Sunday hii ni ya tano unaambiwa njoo sasa uabudu. Na wale watakaoabudu katika kweli na roho ni wale ambao wamefanyika kondoo wa mkono wa Bwana na wamekuwa malisho ambayo wanapokea ni ya kutoka Mungu mwenyewe. Hivyo kusema nini? Ya kwamba tunahimizwa sana asubuhi ya leo tunapoingia katika kongamano kama hili, tumuimbie Bwana kwa furaha na kwa shangwe. Tumuimbie Bwana maana tunajua sababu ambazo tunakuja kwake, na pia tuje katika kunyenyekea, tumtukuze yule aliye mwamba wa wokovu wetu. Hivyo unapotoka hapa siku ya leo, umesikia mambo mengi sana. Angalia jinsi yako ya kuabudu. Angalia jinsi yako ya kuleta sifa mbele za Bwana. Tazama yule aliye mkuu amefanya dunia yote pamoja na wewe, na anataka kusikia sifa kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupate kuomba. Mfalme, tupo mbele yako siku ya asubuhi ya leo. Asante sana kwa nafasi ya kusikia neno lako, na hasa tunapohimizwa kwamba tukuimbie kwa furaha na tukuimbie, maana wewe ni Mungu mwamba wa wokovu wetu.
Tusaidie sana kuja kwako katika kunyenyekea na kuja kwako kujua kwamba wewe ndiwe uliyetuumba na sisi ni kondoo wako. Katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini.